Walipita Simba na Simba bado ikaendelea kufanya vizuri. Kwenye performance ya timu haikuwa bora, bado wakikutana na watani hakuwa na matokeo mazuri. Wakipata tu mwalimu bora, mwalimu mwenye quality kubwa, watasahau kabisa kama labda walishawahi kuwa na mwalimu kama Fadlu Davids. Katika wale walimu bora tuliokuwa nao Morocco tunaye hapa. Issue tu ni kwa vile Morocco ni Mtanzania basi.
Na mtazamaji wa Manara TV, leo nimebahatika kukutana na mmoja kati ya wachambuzi bora kabisa nchini, wachambuzi wa kongwe, namzungumzia Salum Mnolela ambaye ninakwenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha ya kimichezo. Mnolela, mambo vipi?
Safi ndugu yangu.
Mambo yanaenda kabisa.
Kabisa kabisa.
Naona umejiandaa kabisa kwa ajili ya game baadaye.
Baadaye hapo kwa ajili ya mchezo.
Ndio, okay. Mnolela, tuanze kuzungumzia na hili sakata la Fadlu Davids. Tumeona limegonga vichwa siku mbili tatu hizi katika vyombo vya habari. Fadlu Davids na Simba rasmi ndoa yao imevunjika. Tunaona kikosi cha Simba kitakwenda kupata shida baada ya Fadlu Davids na Simba kuachana.
Amna akiweza kupata shida yoyote. Mimi nashangaa hata watu ambao wana mashaka na hilo. Tumeona sisi makocha wengi tu wazuri wamewahi kupita Simba. Mimi kwangu naweza kusema kwamba wapo makocha ambao walikuwa ni bora sana, lakini walipita Simba na Simba bado ikaendelea kufanya vizuri, kwa sababu mimi sidhani kama Fadlu amefanya makubwa hivyo Simba hadi kusema kwamba kikosi kitapata shida na nini, kwa sababu hata Simba yenyewe bado ilikuwa haijakaa sawa sawa. Yaani Fadlu nafikiri katika sehemu ambayo aliwini tu ni kucheza fainali ya shirikisho msimu uliopita, lakini kwenye performance ya timu haikuwa bora, bado akikutana na watani hakuwa na matokeo mazuri. Kwenye ligi kuna baadhi ya game tulikuwa tunaona na struggle, kuna ushindi mwingine ulikuwa unapatikana, kulikuwa kuna sometime kuna makosa mengi tu ya kibinadamu ya waamuzi yalikuwa yanasababisha Simba wanaonekana wanapata matokeo, lakini sio kwamba labda eti ndo tuseme leo hii ameondoka Fadlu Simba ndo imekufa, Simba ndo hakuna namna. Mimi naamini kwa wachezaji waliokuwa nao Simba wale wale ambao watu wanawaona wa kawaida, hata yeye mwenyewe Fadlu Davids alisema kwamba sijui hakuna X factor na nini, lakini mimi naamini Simba kama watapata mwalimu bora, mwalimu mwenye quality kubwa, Simba ile ile itafanya vizuri na Simba itacheza mpira mzuri tu.
Ndio. Ndio.
Let's say mimi naamini Simba hata wakimpata mtu hata kama Gamondi tu huyu ambaye inasemekana wanamhitaji, atawasaidia sana kwa timu ile ile ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo mimi kwangu sifikiri kama huyo Fadlu alifika quality hiyo, yani ubora huo ndani ya Simba kusema da sasa ameondoka huyu kila mtu achanganikiwe.
Yeah.
No, anaweza akaja mwalimu mpya pale, mechi kadhaa tu ukaona utofauti kabisa, ukaona Simba wanapiga mpira mkubwa, Simba wanapata matokeo.
Ndio.
Kwa sababu nikupe mfano, hata Young Africa wakati anaondoka Nabi yalizungumzwa mengi, Yanga itakuwaje Nabi na nini wamecheza, na yeye alicheza finali hivi hivi kama unakumbuka shirikisho.
Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini amekuja Master Gamondi akabadili kila kitu. Mimi nakwambia Yanga ambayo ilikuwa inacheza mpira wa kuvutia sana kwa Nabi na Gamondi ni hii ya Miguel Gamondi. Kwa anacheza vizuri pia inapata matokeo. Kwa hiyo baadaye alipokuja Gamondi watu nafikiri walisahau kabisa issue ya Nabi. Kwa hiyo hata Simba hivyo hivyo.
Ndio.
Wakipata tu mwalimu bora, mwalimu mwenye quality kubwa, watasahau kabisa kama labda walishawahi kuwa na mwalimu kama Fadlu Davids. Simba sasa hivi hata ukiwaambia hapa kulikuwa kuna mtu anaitwa Patrick Aussems Uchebe almaarufu Sven, wote hao ni walimu ambao waliwahi kufanya vizuri ndani ya Simba Sports Club, lakini baadaye kila mwalimu anavyokuja watu wanasahau, wanasahau, wanasahau.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kwa Fadlu Davids mimi siamini kwamba yani huyu ndio kocha ambaye amefanya makubwa sana, yani akiondoka yeye Simba ndo basi. No, kuna walimu wengi wazuri wenye quality, na mimi naamini wapo walimu ambao watakuja na Simba itakuwa bora bora zaidi kuliko hata Fadlu Davids. Na kuna siku nitakuja kukuambia nilikwambia unaiona hii Simba ya sasa hivi. Kwa mimi kwa sababu Fadlu namjua, mimi mwenyewe ni mwalimu naelewa hata mbinu zake, the way alivyokuwa anafundisha timu yake inapocheza, haikuwa timu Simba bora sana hivyo kusema watu waanze kukulia hapa vilio vya
Ndio, lakini Mnolela, kumekuwa kuna kale kamsemo ambako klabu ya Simba wamekuwa wakikatumia kwamba wanajenga timu, na kocha Fadlu toka amekabidhiwa timu alikuwa anakatumia kamsemo kwamba bado wanajenga timu. Msimu uliopita alijenga timu na akafanikisha kuifikisha timu ya Simba katika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Unaona Simba watampata kocha kama Fadlu ambaye anajenga timu kirahisi?
Wapo, yupo mwalimu mwingine yeye hana hata haja hiyo ya kukwambia sijui unajenga timu, unampa tu msimu huo huo na wachezaji wazuri na anakupa ndoo msimu huo huo tu.
Yaani mmoja unampa timu na msimu huu anaweza kukupa makombe. Kwa hiyo wapo walimu wa namna hiyo. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo hiyo kwangu mimi sioni kama ni sababu kubwa sana, kwa sababu yeye alikujenga timu alafu akawa bingwa pia nani akacheza fainali ya shirikisho. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi mpira wa Tanzania naujua. Mpira wa Tanzania kocha ukimpa tu wachezaji wazuri, ligi yetu hii anaweza kukupa ubingwa. Yaani sio ligi ambayo eti kama wenzetu kwa wazungu eti sijui miaka 4 kujenga timu, no. Ligi ya Tanzania Yanga walivyo fungua fungu na Simba kati anakuwa kwa bingwa la miaka 4, Yanga waliamua msimu huo kuweka hela tu.
Ndio.
Ndio ule msimu akaleta kina Bangala, kina Juma Shabani, unaukumbuka wakina Mayele ule Kisinda ule.
Chini ya Nabi.
Yaani walileta wachezaji ambao wana quality, kila mtu alisema kina Aucho, Aucho Bangala. Msimu ule ule wakawa mabingwa. Kwa ajili ya quality ya wale wachezaji waliokuja pale. Kwa hiyo mwalimu kazi kwake ilikuwa nyepesi tu. Kwa hiyo hata Simba nafikiri wakileta wakiwa tuna wachezaji wazuri wenye quality wanaweza kuwa mabingwa. Hata msimu huu tunaongea wanaweza akawa mabingwa vile vile. Kwa hiyo mimi kwa sababu najua ligi ya Tanzania, yani ligi ya Tanzania eti ya mambo sijui ya kutengeneza timu miaka 3 4, no, mtu anaweza tu msimu huo mmoja akaandaa timu yake vizuri, akasajili vizuri, akawa na mwalimu mzuri na akachukua ubingwa. Kama unakumbuka vizuri hata Simba hivyo hivyo kipindi kile waliwachukua wachezaji Mtibwa, akawachukua Azam akina Kichuya wale Mo Ibrahimu, Mzamiru Yassin huko akawachukua akina John Bocco, Erasto Nyoni, Aishi.
Ndio.
Msimu Simba sio walikuwa mabingwa ule.
Ndio.
Walichukua wachezaji wenye quality wakawapa ubingwa. Kwa hiyo mimi siamini eti kwamba ligi yetu unahitaji sijui mwalimu ukae nayo miaka 3 sijui 4, no. Ligi yetu si unaweza msimu huo. Uzuri tunaijua ligi yetu ya Tanzania. Mambo hayo ya kuandaandaa sio kwetu bwana. Msimu huo huo tu mmoja timu mwalimu anaweza akapewa hiyo, akapewa wachezaji wazuri, akawa yeye mwalimu mzuri na akawa bingwa vile vile.
Hapo hapo kwa Simba wanakwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Gaborone United ya kule nchini Botswana. Umeona mchezo uliopita hawakuwa katika kile kiwango kizuri zaidi, na sasa hivi wanamkosa huyo huyo Fadlu, na katika benchi la ufundi Selemani Matola naye alipewa kadi nyekundu. Unaona klabu ya Simba wakiuendea huo mchezo wakiwa na pressure?
Pressure ipo kwa sababu ni mchezo ambao wa kimataifa, wanacheza na timu nzuri.
Ndio.
Bado matokeo sio mazuri sana. Goli 1-0 sio matokeo ya kusema mechi imeisha. Hata Fadlu angebaki bado Simba wangekuwa na pressure vile vile na mechi.
Wange struggle.
Lakini mwalimu ambaye amekabidhiwa hiyo mechi, Hemed Suleiman Morocco, ni mwalimu mzoefu, mwalimu wa national team pia, mwalimu ambaye ameshazoea pressure hiyo mchezo, mwalimu ambaye ameshafundisha mpaka AFCON, amefundisha mpaka CHAN.
Ndio.
Pressure ya mechi za mtoano za na Champions League haiwezi kumsumbua ikiwa kama aliweza kuhimili pressure ya AFCON. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye mzuri, anaweza akawasaidia kwa hiyo mechi moja ambayo wamempa na Simba wakaweza kuvuka kwenye hatua hii. Simba kama wakivuka hapo, umesikia hiyo mechi hiyo kutoka hiyo na watamtangaza mwalimu mpya. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha mpito ambacho wana Simba wanatakiwa wawe wamoja, washirikiane, wapite kwenye kipindi hiki kigumu na Morocco pamoja na Matola, halafu wakimselect mwalimu bora watarudi tu. Mimi naamini Simba watakaa sawa tu. Mimi kwa kikosi cha Simba the way ambavyo nimekiona sio kikosi kibaya.
Ndio.
Yaani timu yao wana timu moja nzuri tu, ukiangalia kwenye walinzi, midfield, washambuliaji, wanahitaji tu mwalimu makini, mwalimu mwenye quality, mwalimu mshindani. Yaani sasa hivi wasilete tu mwalimu waje kujifunzia kwao. Unajua Fadlu mwenyewe naye timu yake kufundisha kubwa kama head coach ni Simba. Simba wenyewe unajua wamemtengenezea Fadlu CV. Umeelewa? Hata yeye mwenyewe Fadlu kaja kupatia uzoefu pale pale kwa Simba. Yaani pale ilikuwa same same tu. Yeye Fadlu mwenyewe kanufaika na Simba, Simba amenufaika na Fadlu Davids. Hadi hao Raja wanarudi. Unajua Fadlu Raja aliondokaga, eh? Alikuwa pale, alikuwa kama msaidizi akaondoka vizuri. Watu walimuona wewe wa nini? Lakini Simba ndo akasababisha hadi leo hii wamerudi tena kwake kwa ofa nono. Kwa hiyo hata wao wenyewe Simba wamemnufaisha sana Fadlu Davids. Kwa hiyo Simba wao wanachotakiwa saizi ni jicho lao kutulia, kumselect mwalimu bora, mwalimu mzuri. Unajua mimi kwa nini kila siku naambia Simba kama wakiachana, nilivyokuwa naambia wakiachana na Davids wakamchukue Gamondi. Kwa Gamondi kuna urahisi kwa sababu Simba sasa hivi hawana tena muda wa kuandaa timu. Pre-season imeshaisha, usajili wameshamaliza. Gamondi kwa sababu ni mwalimu ambaye anaijua ligi, ameshafundisha Tanzania miaka 2 na Young Africa, si ndio?
Alafu sasa hivi yupo pia Singida, amejuzi tu ametoka kuchukua CECAFA hapa. Katoka kumpiga Lion away kimataifa. Kwa hiyo Gamondi licha ya ubora wake pia anaijua ligi yetu vizuri. Yaani kwa hiyo Simba hawato struggle sana kwa yaani ubaya wakimtafuta mwalimu ambaye haijui pia ligi yetu na nini, wanaweza pia wakastruggle. Lakini wakimfuata Gamondi huyu kwa sababu ligi yetu anaijua, pia mechi za dabi ameshazicheza. Hata hizo mechi pia ambazo wanasumbuka Simba kwa Yanga vipigo kila siku, Yanga anawajua Gamondi. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu tu lazima atakuwa anavifahamu vya kimbinu mbinu ambavyo anaweza akavileta Simba wakaanza kama sio kupata matokeo hata draw wakaanza kutoa at least. Kwa hiyo hata kwenye ligi huko haitomsumbua. Sasa hivi Gamondi anavijua viwanja vyote, anakijua Dodoma, anakijua sijui kiwanja cha Pamba, anakijua kiwanja cha Taifa KMC. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwa Gamondi havitokuwa vigeni kwa wakati huu Simba ambao wana uhitaji wa mwalimu mwingine kuliko wakienda kuchukua mwalimu kabisa ambaye hajui kabisa mazingira ya Tanzania. Kwa hiyo mimi ningekuwa naweza kuwashauri Simba, ningewashauri hivyo kwa mantiki hiyo kwamba kwa nini wamchukue Gamondi kwa vitu scenario kama hizo zingine.
Kuna mjadala ambao ulikuwa nimeusikia siku ya leo asubuhi baina ya wachambuzi nchini wakisema kwamba viongozi wa klabu ya Simba hawakupaswa kumchukua Hemed Morocco kama kocha wa muda katika kikosi cha Simba. Wewe kwa upande wako, kwa uzoefu wako wa mpira, unaona viongozi wa Simba walifanya sahihi kumteua Hemed Morocco kama kocha wa muda?
Wako sahihi sana sana kwa sababu ni kocha mzuri, kocha mkubwa sasa hivi Morocco. Unajua Morocco tunasema tu kwa sababu tunamjua Mtanzania tumemzoea, ila Morocco sasa hivi CV yake kubwa, ameifanikisha timu imecheza CHAN, AFCON sasa hizi inarudi tena. Ameshapata matokeo, ameifikisha timu robo finali ya Tanzania. Kwa hiyo kwa kocha kama Morocco kwa mechi moja tu ya kimataifa kwa Simba ni kocha sahihi na amestahili, kwa sababu Simba mara ngapi kimataifa hivi hivi wanamchukua Mgunda, anawasaidia. Simkosei heshima mzee Mgunda, mmoja ya makocha bora kabisa ambao mimi mwenyewe nawakubali wa hapa nchini kwetu. Lakini CV ya Mgunda na ya Morocco, Morocco CV yake kubwa. Wai Mgunda alikuwa anachukuliwa na alikuwa anaisaidia timu. Sasa Morocco atashindwa nini? Na kesho kutwa tu mechi tutaiona hapo, utaona kama Morocco timu tena isije sasa wenyewe washabiki wa Simba wakaanza kusema bora mumwachie timu huyo huyo Morocco, wakaona wakapigwa mpira mwingi pale Benjamin Mkapa, wakaanza kutaka mwalimu wetu wa national team abaki kwenye timu yao bure. Mimi Morocco namjua, Morocco haiwezi kumshinda mechi hiyo ya Simba na Gaborone. Bonge moja la kocha katika miongoni mwa walimu bora tuliokuwa nao Tanzania. Mimi nakwambia leo ndugu yangu, Morocco ni mmoja wapo. Na wale wanaomjua Morocco, kuanzia viongozi wa mpira, makocha hadi wachezaji wanajua hiki ninachokisema. Morocco anajua sana kufundisha mpira nchi hii. Katika wale walimu bora tuliokuwa nao Morocco tunaye. Hapa issue tu ni kwa vile Morocco ni Mtanzania basi. Ila kwenye swala la kufundisha ni mwalimu mkubwa.
MNOLELA, mimi ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuzungumza na mashabiki wa soka nchini, especially hizi klabu mbili za Simba na Yanga. Maoni ya mashabiki wengi juu ya kocha wa Yanga Romain Folz, wamekuwa wakimbeza juu ya aina ya kikosi au vikosi ambavyo amekuwa akianza navyo katika mechi toka akabidhiwe timu. Na leo katika press amesema kwamba yeye mchezaji yoyote katika kikosi chake ni mchezaji muhimu. Unaona ni sahihi kwa Romain Folz kuwajibu na kusema hivyo?
Kila mwalimu ana misimamo yake, kila mwalimu pia ana mbinu zake. Sasa Romain Folz hiyo ni moja ya misimamo yake na ni moja ya mbinu yake, kwa sababu wapo walimu ambao wanapenda kufanya hiyo rotation. Yaani akacheza huyu, akacheza huyu, akacheza huyu kwenye kikosi chake na asiwe na shaka yoyote. Hata ukifuatilia Barcelona sasa hivi Hansi Flick naye anafanya sana rotation. Anafanya sana rotation katika midfield. Leo utamuona sijui Pedri, sijui mara leo Firmino, mara leo utamuona De Jong, mara leo sijui utamuona nyuma hapa Cubarsí. Yani anafanya fanya huo mchanyato, anabadilisha leo mara Balde kubade kuna nini kushoto, mara leo Martini sijui, yani anafanya fanya sana mabadilisho, mara leo Rashford, leo Rafinha, unaelewa? Sasa ukisha kocha wa namna hiyo, manake anakuwa kwanza anamwamini kila mchezaji wake, alafu pia anaamini mbinu zake yeye. Yaani anaamini kila mchezaji nikimuelekeza mimi ninachotaka akakifanya, kikifanya kwa 100% tutashinda tu, tutapata matokeo.
Kwa hiyo walimu wapo wa namna hiyo ambao wao wanamwamini kila mchezaji, wanaamini sana kwenye uwezo wao pia wa kumuelekeza yule mchezaji aende akafanye kile anachotaka kukifanya. Na hapa mimi tuna watu wengi tunakubaliana, Young Africa ni moja ya timu ambayo ina kikosi bora sana. Wachezaji mmoja mmoja wengi sana wazuri. Unaweza kuta wale walioanza na wale kwa nje, wale kwa nje wazuri pengine kuliko walioanza. Kwa hiyo yeye haoni haja ya kuwa kila siku na kikosi hiko kimoja kwa kimoja wakati watu wachezaji wake wote ni bora. Kwa mfano anaweza kaanza pia kina Dumbi afu akina Kouma hapo nje, sijui kuwa sijui Mzize. Yaani Yanga bado akicheza Ecua kama Mzize, tu akicheza Mzize kama Dumbi, tu akicheza Kouma kama vile kacheza Mudathir. Yaani hivyo hivyo, yani wachezaji ambao wote wana quality. Kwa hiyo yupo sahihi kwa sababu pia anajidai. Unajua pia hiyo mwalimu unasema hivyo unakuwa kama unajidai kwa sababu unaamini una kikosi bora, ila kama una kikosi bora huwezi kusema hivyo. Kwa hiyo ni kama kikosi chako ndo wachezaji labda wa 11 ndo wazuri wa nje utofauti na wa ndani, au huwezi kujidai huko. Kwa hiyo anajidai kwa sababu ya quality ya kikosi ambacho yupo nacho. Yaani wote unaona anaweza kaanza Boka kushoto una Zimbwe, akianza Zimbwe vile vile tu kama Boka. Kwa hiyo ni upana tu wa kikosi walichokuwa nacho na ubora wa wachezaji mmoja mmoja ambao wapo nao.
Siku ya kesho unakwenda kupigwa mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, Dar es Salaam Young Africans Yanga wanakwenda kukipiga na Pamba Jiji, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza kabisa wa ligi. Utakuwa ni mchezo wa aina gani siku ya kesho? Ukiwatazama Pamba Jiji, ukitazama kikosi cha Young Africans, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Mchezo mzuri kwa sababu timu zote mbili ni timu nzuri. Young Africa ni timu ina quality kubwa, wachezaji wengi wazuri. Mchezo wao wa kwanza wa ligi, wao kama mabingwa watetezi wanataka kuonyesha ule ubingwa wao. Wanataka kuonyesha kwamba msimu huu wanataka pia kutetea. Unajua ni mbaya sana kwa bingwa mtetezi kuanza vibaya kwenye msimu. Na Pamba moja ya timu ambazo zimeanza vizuri pia ligi pia na Pamba. Na wana wachezaji wazuri, wachezaji wenye quality kubwa. Tumeona wamewasajili msimu huu. Ni moja ya timu ambayo imesajili vizuri sana kwenye msimu huu. Na msimu uliopita Pamba wali struggle walivyoanza ligi, ila nafikiri yale makosa waliyofanya msimu ule hawataki tena kuyafanya msimu huu. Hata ukiangalia the way ambavyo wamesajili na wameanza. Kwa hiyo kesho, ila wajue kabisa Pamba kwamba timu wanaenda kucheza nayo kesho ni timu ambayo yenyewe wanaamini kwamba ubingwa wa ligi kuu ndio halali yao. Unaelewa vizuri Young Africa wao wanaona kwamba kwa kikosi walichokuwa nacho, uwezo waliokuwa nayo, wao wanastahili kuwa mabingwa. Sasa tunauchukuaje ubingwa? Lazima mechi ya kwanza tuhakikishe tunapata matokeo kwa ajili ya kuendelea kujenga confidence na washabiki wetu pia kuendelea kuwaamini na wachezaji pia confidence inazidi kuongezeka na kuamini kwamba msimu huu pia tunaweza tena tukachukua ubingwa wa ligi kuu kwa mara ya 5 mfululizo.
Kwa hiyo tutarajie kuona Pamba Jiji wakitoa upinzani wa kutosha kwa Yanga ama watakuwa kama underdog kwa Yanga?
Hiyo ni obvious watakuwa underdog tu, lakini upinzani watatoa, ila underdog watakuwa. Yanga atakuwa timu ya kwanza tu kiwanjani, ila upinzani watatoa kwa sababu wanao hiyo timu ya kutoa upinzani, na wanaweza hata wakaambulia chochote kama wakiweza kujiandaa vizuri na wachezaji wao kupambana, kujitoa kwa 100%, kwa sababu unajua ili uweze kuwafunga Yanga au kupata hata sare na Yanga lazima uweze kujitoa zaidi yao. Yaani wewe kama mchezaji wako kama anaweza akafanya kazi kwenye mechi kwa 70% kwenye kila mechi, na Yanga inabidi afanye kwa 100%. Yaani hata mechi inaisha pale asiwe tena hata na uwezo hata kwenda dukani kununua hata kinywaji hapo, inatakiwa yeye akirudi pale kuoga ni kulala tu, the way ambavyo mwili unakuwa umefanya sana kazi, ndio unaweza ukapata matokeo dhidi ya Young Africa.
Wekundu wa Msimbazi Simba nao kesho kutwa wana jambo lao, mechi yao ya kwanza ya ligi dhidi ya Fountain Gate. Tumeona kikosi cha Fountain Gate kikiwa na wachezaji pungufu. Hii inakwenda kuwa faida kwa klabu ya Simba kupata matokeo katika mchezo huo.
Inaweza pia ikawa faida kwa sababu hiyo hatuwezi tukakataa, kwa sababu siku zote timu mkiwa mjakamilika kuna kitu tu obvious kitapungua, kwa sababu nimesikia wachezaji sijui 10 sijui 11 wamekuja. Maana yake utakuwa tuna wachezaji hao hao tu ambao watakaocheza. Maana yake kuna wachezaji pia wanaweza kukuta position sio hawa watu watacheza position sio zao kwa ajili tu ya kukamilisha mchezo. Kuna sometime mchezaji anaweza akaumia, mchezaji akawa kachoka, mwalimu unataka kumbadilisha ukashindwa kwa sababu hauna Squad ya kutosha, una wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo kwa Fountain haijakaa sawa kusema kweli, lazima itawaathiri, hiyo ipo wazi. Advantage kwa Simba itakuwa, na Simba pia na wao wanafaidika kwenye kipindi ambacho wana misukosuko, wanapata mechi ambayo na timu wanaocheza nayo na yenyewe ina misukosuko, kwa sababu kwa hali waliokuwa nao Simba sasa hivi kuelekea mchezo huo wa Alhamisi, hakuna kocha mkuu, yupo Matola. Kama unapata timu ambayo ina quality kidogo tu, akina Singida hivi hawa say hawa Pamba tunawazungumzia, lazima ukapata, ungeenda kwa akina Mashujaa hivi JKT, lazima ungepata mechi tough. Yaani unaona kabisa Simba angeenda kukutana na mechi ngumu kwa mazingira ambayo anayo kwa sasa, lakini tu imekuwa kama bahati, mazingira aliyokuwa nayo sasa anaenda kupata mechi na yenyewe inawezekana nikasema na mpinzani naye mwepesi, kwa sababu na yeye kama hivyo ana matatizo yake na yeye. Kwa hiyo hii pia ni faida kwa Simba kwa nyakati hizi ambazo wako nazo kwa hivi sasa. Kulikoni wangekuwa wanacheza na timu ambazo kama hizo nilizokutajia, sio Fountain, ingekuwa kuna shughuli nyingine pale Benjamin Mkapa.
Bila shaka utakuwa unakifahamu hichi ambacho kimeikuta klabu ya Fountain Gate kuwa na wachezaji pungufu. Wewe kwa namna ambavyo umetazama hili sakata, hili tatizo lililowakuta Fountain Gate, ni nani anapaswa kulaumiwa? Ni viongozi wa Fountain Gate ama kuna mtu nje ambaye anatakiwa kulaumiwa?
Fountain Gate wote, yani Fountain mwenyewe ndo inabidi cha kwanza wa kwanza ajilaumu, kwa sababu wao ndio wamesababisha mpaka kuchelewa kwa yale majina yao kuingia kwenye mfumo, si ndio? Kwa sababu ya hayo mambo yao ya madai madai, si ndio? Kwa hiyo wasingekuwa na hayo matatizo yao, haya yote yasingetokea. Umeelewa? Japokuwa mara ya mwisho ile ilisemekana kwamba waliwahi, ila mfumo ndio ulikuwa umesababisha ucheleweshaji ule, si ndio? Sasa hapo kuna tatizo lilianzia kwao, baadaye likahamia kwa mamlaka ambao walitakiwa waingize hayo majina kwenye mfumo na yapitishwe. Kwa hiyo ni shida ambayo imetokea kote kote, yani imeanzia kwao, mwisho wa siku ikaenda kwenye mfumo, ila tunaamini tu atasolve na jambo litakuwa sawa.
Okay, tuzungumzie jambo la mwisho, tuzo za Ballon d'Or ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo. Tumeona Ousmane Dembele amechukua tuzo ya Ballon d'Or mbele ya Lamine Yamal. Majina mawili ambayo yalikuwa yanatamkwa sana kuchukua ni Lamine Yamal na Ousmane Dembele. Unadhani Dembele alistahili kuchukua tuzo ya Ballon d'Or?
Kabisa kabisa, yani msimu huu nafikiri tuzo zimesema ukweli kabisa. Ukiangalia kwenye talent wise unawezekana ikawa Yamal na talent kubwa, lakini kutokana na vigezo mbalimbali ambavyo huwaga vinatumika, wakati mwingine ukiangalia Dembele ana vigezo vingi. Kwa hiyo Dembele nafikiri alikuwa na stahili kwa uwezo alikuwa nao kwenye msimu huu ulioisha huu ambao ndo amechukulia Ballon d'Or, amefanya vizuri sana, amefanya vizuri na Ufaransa, amefanya vizuri na Paris Saint-Germain. Kwa hiyo alistahili, yani hiyo haina kificho kabisa. Yamal nafikiri always next time, lakini kwa sasa hivi ni muda wa Dembele, na ndio maana umeona tuzo haina malalamiko mengi sana, kwa sababu kila mtu ameona okay, kweli kijana alistahili. Na najua wapo washabiki wa Yamal, hata mimi mwenyewe namkubali Yamal, lakini kwenye issue nzima ya tunzo pamoja na vigezo Dembele alikuwa anastahili.
Asante sana MNOLELA.